Wanakuwa wakishaingia kwenye soko wanakuwa wanalemewa sana, au wanaingia kwa sababu ya kupata watoto.
No.
Sijui kwa sababu kila mtu na mtazamo wake, na sijajua kwa nini watu wanazungumzia hilo swala. Lakini binafsi yangu mzee, mimi sijaingia kwenye mziki ili nipate watoto. Watoto hata mtaani nikiamua tu naweza nikawapata tu, japo ndio hivyo. Lakini uweze ukanishawishi kwamba eti naingia kwenye game ili nipate watoto. Watoto nini? Watoto nini?
Kwani hapo ulipo mpaka sasa hivi kwa nini?
Watoto nini?
Ni watoto wangapi ambao wanamsumbua Oshai? Sababu najua sasa hivi post zako unavyotupia mapigo fulani ya hatari kama hivyo, unajua sasa hivi kusumbuliwa sumbuliwa kutakuwepo kidogo. Wewe kwa siku unaweza ukapokea watoto wangapi ambao wanakucheki DM?
Bwana, kwenye hilo swala ni wengi. Na nazungumza hivi kwa sababu unakuta sio kila mtu anavyokuwa anakutumia message au anaku-DM ana maana kwamba labda anakamtongoze nini au labda anajitongozesha kwako. Wengi wanakuja, wengine wanataka labda wanataka waelekezwe, wanakuambia bwana, mimi Oshai napenda style unayofanya, muziki wako naona ni muziki wako mkubwa sana. Nataka bwana mimi unifundishe kuimba au nielekeze namna ya kuimba. Lakini wengine wanakuja, huwezi ukajua wana maana gani au kwa nini wanakuwa hivyo. Lakini wengine labda wanakuja kwa sababu ya kushow love, ila mimi sifanye muziki ili ningoe watoto wazuri au labda nipate watoto.
Kwa hivi
Watoto wenyewe mimi siwezi kufanya muziki kwa sababu ya kutafuta watoto. Watoto kama wanakuja basi mimi nitaangalia ni mtoto yupi ambaye atakuwa na akili ya kuendana na mimi ili tuweze kufika, kwa sababu ukiona rundo la watoto hawakupeleki popote, lazima uwe na mtu ambaye anaweza kukutoa sehemu kupeleka sehemu nyingine.
Unajua, sikiza nikwambie, kuna kitu fulani wasanii wengi ambao tunafanya nao interview mara nyingi sana unapokuuliza kwenye hichi kipengele na kama unakimbia hivi, lakini baadaye unakuja kushangaa mtu kama amelemewa hivi, yani muziki anakushangaa na usahau kabisa. Mzee unakataa, utakuja kuona na wewe tumerudi Shinyanga chapu.
Mzee, ngoja nikwambie, unajua kitu cha kwanza kwa msanii au kwa mtu yeyote, unatakiwa unapoamini kwamba wewe huwezi kufanya kazi bila kunywa pombe, lazima utahakikisha unaitafuta pombe popote ilipo. Ukiamua kusema kwamba mimi siwezi kufanya mziki bila mademu au wasichana, utahakikisha unatafuta wasichana hata kama ni 50,000 wawepo, kwa sababu tayari akili yako umeseti kuwa vile. Kwa hiyo, lakini swali lingine ambalo unaweza ukalizungumzia ni kwamba katika ile swala moja kwa moja la kuhusiana na watoto kwamba eti sijui naweza baadaye nika nani. Mimi binadamu pia. Ikitokea labda ndio hivyo nimeelemewa, kwa sababu na mimi binadamu inabidi nimuombe Mungu tu aniepushie haya, kwa sababu watu wakija nitakataa, lakini mwisho wa siku kwa sababu ya ubinadamu ndani yake naweza kashangaa nimeelemewa, afu nikaonekana niliongea mzee, watu mkatumia baadaye kusema bwana alituambia hawezi kuwa na wasichana si na nini hivyo mwanangu.
Lakini shemeji tunaye.
Masuala kuulizana hapa shemeji kwenye media mzee, kuulizana masuala ya shemeji bado sijaoa.
Mfuatiliaji TOPLEVELTZ unaweza ukaangalia hivi. Brother, tuweke wazi, shemeji tunaye.
Brother, masuala ya muziki ama masuala kuwa na mahusiano au masuala ya nini, siwezi nikasema moja kwa moja kwa sababu sijaoa. Naweza nikasema ni naye pasta wangu labda akawa afahamu kama mimi na mtu kwamba labda kuna nini.
Unajua nini? Unajua kuna kitu mimi nakiona hapa, unamkataa shemeji. Unamkataa wewe shemeji, kama unaangalia TOPLEVELTZ. Ni kwamba mshikaji anaukataa OSHAI Muafrica, anaukataa hivi.
Uchonganishi, huu ni uchonganishi. Sijamkataa, ila nimezungumza kwamba siwezi kusema hapa kama ni naye au vipi. Alipo anajijua kama yupo, na kama hayupo anajijua kama yupo. Kwani shida nini? Kama anafahamu kwamba yupo na mimi popote alipo, kama anafahamu yupo na mimi basi anajua yeye, lakini kama pia anahisi kama sio mimi au anajua
Au mzee ni kama hujiamini fulani hivi vipi?
na confidence mzee, najiamini. Najiamini katika mambo yangu yote, najiamini kwa maana
Kwanza huyo kabla hatujaanza interview ulikuwa unaongea naye alikuwa ni nani?
nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Rafiki yako Angel.
Yeah. Angel, sio Angel.
Anakuwa unamkataa sasa hivi Angel.
Sio Angel, mimi siongea na Angel. Wewe umeona vibaya kwenye simu, mimi siongea na Angel mzee.
Sijaona wewe, nimesikia unasema Angel ananipigia huyo hapa.
Yule Angel yuko hapana, siongea. Mwanangu, mimi siongea na Angel. Yeah. Sijaongea na Angel.
Kwa hiyo unamkataa sasa hivi.
Simkatai, ila sijaongea na Angel. Na kwenye simu yangu hamna Angel. Hata tukisearch sasa hivi mwanangu sina Angel kwenye simu yangu. Inawezekana labda isikia vibao, labda tulikuwa tuna discuss, labda mtu alikuwa anamhitaji Angel labda au na nini sijajua. Lakini kusema eti nilikuwa naongea na Angel.